Habari za wakati huu mtazamaji wa Asbi News, mimi ni Azsha Juma. Instagram unaweza kunipata kupitia Asbi News, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook unaweza kunipata kwa jina la Azsha Juma. Na leo miongoni mwa story ambazo nimekuletea ni story hii hapa ya msanii Country Wizzy ambaye naye ameanzisha lebo yake mpya. Tunamfahamu Country Wizzy kama miongoni mwa wasanii ambapo hapo awali walikuwa katika lebo ya muziki ya Konde Gang, na mnamo tarehe 8 Januari mwaka 2022 msanii huyu alikuwa amemaliza mkataba wake rasmi katika lebo hiyo na kujing'atua. Na toka hapo msanii Country Wizzy amekuwa akijitegemea katika masuala mazima ya mziki. Na kama tunavyojua kwa sasa muziki wa Bongo Flava umekuwa na kasi sana kutokana na baadhi ya matukio ambayo tunaendelea kuyaona kuna kwa muziki huu. Na miongoni mwa matukio ambayo yanatuonyesha ukuaji wa muziki huu ni kuchukuliwa kama ajira kwa vijana, kwani muziki umekuwa msaada mkubwa sana kwa vijana. Na hilo limewekwa wazi baada ya rapa Country Wizzy kuanzisha lebo yake mpya ya muziki kwa ajili ya kuinua vipaji vingine ambavyo havijapata nafasi. Country Wizzy ameitangaza lebo hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameipa jina la I Am Music CO. Country Wizzy mwenyewe anathibitisha kufungua lebo hiyo kwa kuandika kuwa namnukuu, kutokana na jitihada anazozionyesha rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, mimi kama kijana sijataka kubaki nyuma, nimefungua kampuni itwayo I Am Music CO ambayo itahusika katika kusaidia vijana mtaani ambao wengi wanatamani kutimiza ndoto zao lakini wanashindwa kutimiza kutokana na changamoto wanazokutana nazo. Hivyo basi nakuja mbele yenu wa Tanzania na serikali kwa ujumla kuipokea kampuni hii. Hatuna pesa nyingi, lakini tunaamini katika kidogo tulichonacho kitatutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maneno hayo ya Country Wizzy. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, lakini nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uendelee kupata update mbalimbali. Lakini usisahau kuachia comment yako, kulike, kushare link kwa watu tofauti tofauti. Asbi News ipo kwa ajili ya kukuhabarisha.